Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Alhamdulillah, ndugu zangu, karibuni katika group letu au channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi tunaendelea na somo letu la HUKUMU ZA TAJWEED, na kitabu tunachokitumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Tupo katika faslu fi ahkami alwawi waqi'i fil fi'li, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya wau inayotokea katika kitendo. Tuliishia katika faslu fi ahkami almuarrafati, tuliishia katika faslu inaelezea hukumu za lam maarifa. Kwa hiyo bimashiati llahi tunaendelea katika faslu fi ahkami lam alwaqi'i fil fi'li, hukumu ya lamu inayotokea katika kitendo. Sin swali, kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali, ma hukmu lami alwaqi'i fil fi'li, nini hukumu ya lamu inayotokea katika kitendo? Jim jawabu, yajibu idharuha mutlaqan, ni wajibu kuidhihirisha hiyo lamu moja kwa moja. Hiyo ndio hukumu yake, yani kuidhihirisha. Sawaun, haijalishi, kana alfi'lu madhiyan au amran, haijalishi kuwa ni kitendo cha madhi au kitendo cha amri. Watalhaqu almadhiya fi akhirihi wa wasatihi, na inakutana, yani tuseme inakuwa hiyo lam inakutana na kitendo cha madhi au inakuwa katika kitendo cha madhi mwishoni mwake au katikati yake hiyo lam. Ama al-amru, ama ikiwa katika kitendo cha amri, fa fi akhirihi, inakuwa mwishoni mwa kitendo hicho cha amri. Mithalu fi'li madhi, mfano wa kitendo cha madhi, yani lam ikiwa katika kitendo cha madhi, ndio hapo kwenye mabano. Utaisomaje? Lazima idhihirishe kama alivyosema ja'alna, ja'alna, unaisikia hiyo lam, lam saknel, ja'alna, ja'alna, au sio? Au ukasema waqulna, waqulna, hiyo lam hapo yenye sukuni, waqulna, wadalalna, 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 wattaqa, waltaqa, waltaqa. Kwa hiyo katika hivyo vitendo vyote vimewekwa hapo, imeonyeshwa lam na imedhihirishwa lamu, hizo lamu zenye sukuni katika hivyo vitendo, bimaana mwishoni mwake hapo vimeanza vitendo kama vitatu, na iliyokuwa katikati yake imeonyesha kitendo cha mwisho kimoja. Wa mithalu alfi'li al-amri, na mfano hiyo lamu ikiwa katika kitendo cha amri inakuwaje? Hapo mfano umewekwa mmoja, qul naam, qul naam, sema, maana hiyo ndio qul naam, sema. Huyo hapo qul, hiyo lam yenye sukuni imedhihirishwa, qul naam. Kwa hiyo inasomeka katika utaratibu huo biidhnillah. Tunaendelea na fasli fi ahkam idgham, kipambanuzi kinaelezea hukumu ya idgham. Anasema ma huwa al-idgham, Nini idgham? Idgham ni nini? Anasema jim jawabu huwa ibaratun, idgham ni ibara an khalti halfaini, ni ibara inahusiana na kuchanganya herufi mbili, wa idkhali ahadihima fil akhari, na kuiingiza moja ya hiyo herufi kwa nyingine. Narudia tena hapo, huwa ibaratun, nayo idgham ni ibara, an khalti lharfaini, ibara ambayo inahusiana na kuchanganya herufi mbili, wa idkhali ahadihima fil akhir, na kuingiza moja ya hizo herufi mbili kwa nyingine. Hiyo ndiyo maana ya idgham. Kule nyuma tumesoma, lakini haikuelezewa maana kama hivi. Kwa hapo zingatia, utakuwa umepata kujua maana halisi ya hilo neno idgham. Sin swali, kam ila kam qismi yanqasimu, idghamu inagawanyika vigawanyiko vingapi au mpaka vigawanyiko vingapi inagawanyika? Bimaana idghamu hapo ndio inazungumziwa. Jim jawabu, yanqasimu ila thalathati aqsami, yagawanyika mpaka katika vigawanyiko vitatu. Mutamathilaini, ya kwanza ni mutamathilaini, yani idghamu inayofanana ya herufi zenye kufanana, manake mutamathilaini. Wa mutaqaribaini, na idgham ya herufi zilizokaribiana. Wa mutajanisaini, na idghamu ya jinsia yani zenye jinsia moja zile herufi. Sin swali, ma huwa al-idghamu al-mutamathilain, nini hiyo idghamu mutamathilaini? Maana yake yenye kufanana zile herufi. Jim jawabu nayo ni huwa ay yattafiqa harfani sifatan wa makhrajan, yani hiyo idgham mutamathilaini manake ni ile ambayo ayattafiqa alharfani, ziwe zimewafikiana herufi mbili, sifatan kisifa, wa makhrajan na makhraji, mahali ambapo panapotamkiwa pale ndo makhraji. Kwa hiyo zikiwa herufi mbili zimewafikiana sifa zake na makhraji, kwa hiyo zenyewe zimewafikiana, alafu pili sifa zake zile herufi, tatu ile makhraji inapotoka zile herufi, basi unaitwa idgham mutamathilaini. Sin swali, ma hukmu idghami almutamathilaini, nini hukumu ya hiyo idgham mutamathilaini, hukumu yake ni nini? Jim jawabu, hukmuhu idghamu wujuban, hukumu yake ni idghamu ya wajib. Idghamu hiyo maana yake ukikutana nayo basi hiyo ni wajibu, idghamu ya wajibu. Nahu mfano umewekwa hapo kwenye mabano na vimewekwa vitendo hapo aliposema imewekwa sentensi tuseme ambavyo ni vipande vya aya ya Qur'an. Idrib bi'asaka, umeona hilo neno idrib bi'asaka, bau ziko mbili hapo. Be ya kwanza iliyotangulia ina sukun, na hii ni sharti kwamba mutamathilaini, herufi mbili zinazokuwa zimefuatana, basi moja lazima inatakiwa iliyotangulia iwe na sukuni. Kwa hiyo idrib bi'asaka, idrib bi'asaka, idrib bi'asaka. Umeona idri, kama nimesema idri Afu ba nikaitaja hiyo bao ya mbele katika aswaka, biasaka. Kwa hiyo bao yenye sukuni imeingizwa katika be yenye irabu, be ya mbele yake manake idrib biasaka. Au ukasema neno linalofuata bal la yakhafuna, bal la yakhafuna. Umeona bal hapo kuna bal, afu mbele kuna lam ya alif. Kwa kuwa ni herufi mbili zimefanana na sifa zake ni moja na makhraji. Kwa hiyo hiyo lamu yenye sukuni ya baada ya ba ba hiyo bal, ba ikitanguliwa alafu lam yenye sukuni, hiyo lamu yenye sukuni inaingizwa katika lamu yenye irabu, lamu ya alifu hapo. Kwa bal la yakhafuna ndio utakaposoma hivyo, bal la yakhafuna, bal la yakhafuna. Umeona kinachotamka kwa herufi ya kwanza, kwa neno la kwanza ba, ya pili hii lamu ya sukuni imetupwa kule, kwa hiyo haisikiki, inasikika ile ya mbele, bal la yakhafuna. Au neno lingine ukasema waqad dakhalu, waqad dakhalu. Umeona waqad dakhalu, ndio itakiwa useme hivyo waqad dakhalu. Usahihi ni waqad dakhalu, waqad dakhalu. Kwa hiyo dali yenye sukuni imeingizwa katika dali yenye irabu mbele. Au ukasoma idhhaba, idhhaba, hiyo dhai the dhali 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 hiyo ya kwanza yenye sukuni imeingizwa katika dhali ya pili yenye irabu. Idhhaba, idhhaba, idhhaba. Ina maana kama nimesema idhhaba, ile dhali that signal ile haisikiki, imeingizwa katika dhali yenye irabu. Idhhaba. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa unavyofanana utakaokuja uliokuwa unafanana hata kama una herufi zingine, lakini utatumia kama hukumu hapo ilivyoweka na mfano wake, maana yake wama ashbaha dhalika. Sin swali, ma huwa idghamu mutaqaribain, nini idghamu yenye kukaribiana? Mutaqaribain, yenye kukaribiana. Jim jawabu, huwa ma, nayo ni ile ambayo taqaraba makhrajan wa sifatan, zinakaribiana makhraji na sifa, yani zile herufi ile makhraji yake zinakaribiana, pili na sifa za zile herufi zinakaribiana. Sin swali, ma mithalu dhalika, ni upi mfano wake? Jim jawabu, mithalu tai inda dhali, mithalu tai inda dhali, mfano wa te inapokutana na dhali. Zingatia hapo, tau, herufi ya tau inapokutana na dhali. Haya, sio tau, ni the. Sorry, hapo imekosewa, lakini hapo ni the. Mfano wa the unapokutana na dhali, sawa. Maana hapo imeonekana te alafu juu kumewekwa shadda, hiyo ni the. Kwa hiyo mfano wa the inapokutana na dhali, utasomaje katika mabano hapo? Yalhath dhalika, takiwa useme yalhath dhalika, si ndio? Kwa hiyo utabidi useme yalhath dhalika, yalhath dhalika, yalhath dhalika. Wa mithalu ba'i inda almim, na mfano wa ba ikikutana na mim. Ya bunayya irkab ma'ana, ya bunayya irkab ma'ana, irkab ma'ana, irkab ma'ana. Umeona? Ya bunayya hapo irkab kwenye ba yenye sukun na mim pale, irkab ma'ana, irkab ma'ana, kama irka ma'ana, irkab ma'ana, irkab ma'ana, ba imeingizwa katika mim. Wa mithalu alqafi 'inda alkafi, na mfano wa qaf ikikutana na kaf. Sawa, alam nakhluqukum, alam nakhluqukum, Alam nakhluqukum. Umeona qaf imeingiza katika kaf. Sin swali, ma huwa idghamul mutajanisain, ni ipi idghamu ya jinsia moja? Jim jawabu, huwa ma ni ile ambayo ittahada makhrajan wakhtalafa sifa, ni ile ambayo imekuwa moja makhraji yake lakini zimetofautiana sifa. Imekuwa moja makhraji yake mahali ya kutamkwa, lakini sifa zimetofautiana. Sin swal, ma mithalu dhalika, ni upi mfano wake? Mfano wake ni upi? Jim jawabu, mithalu tai inda tai, mfano wa twe ikikutana na te. La in basat, la in basatta, la in basatta, la in basatta, la in basatta, la in basatta. Unaona hapo? Wa mithalu tai inda twa, twai, na mfano wa te ikikutana na twe. Pale kwa mfano wa twe ikikutana na te. Sasa na huku ni mfano wa te inatangulia te afu inakutana na twe. Waqalat taifa, umeona? Waqalat, ingetakiwa kusema waqalat taifa, itakuwa ngumu sana. Waqalat taifa, waqalat taifa, unasoma hivyo. Wa mithalu tai inda dari, na mfano wa te ikikutana na dali inakuwaje? Haya, unasoma athqalat da'wa, athqalat da'wa, athqalat da'wa. Umeona? Athqalat da'wa, da'wa Allah, da'wa Allah, athqalat da'wa Allah. Hivyo ndio tunavyosoma. Wa mithalu lami inda rai, na mfano wa lamu ikikutana re, zinafanana, zinafanana, maana yake nini? Sifa. Utasoma qul rabbi, qul rabbi, qul rabbi, qul rabbi. Umeona lamu ya sukuni imeingizwa katika re. Wa mithalu dhali inda dhai, mfano wa dhali inapokutana na dhe, inapokutana na dhe. Idh dhalamu, idh dhalamu, idh dhalamu. Nasoma hivyo. Insha Allah taala, bimashiati llahi, bimashiati llahi, tuishie hapo na tutakuja kuendelea katika faslu fi ahkami almududi wa aqsamiha, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya mada na vigawanyo vyake biidhnillahi taala. Usikose kutufuatilia, usisahau kusubscribe, like, kushare, comment ili tukituma somo lingine likufikie moja kwa moja. Allah akujaze kheri.